Okay. Kwa majina niite Janeko Jenzi.
Exactly.
Jaluo kutoka Kisumu, Kisumu West Constituency, West Kisumu Ward. Nataka kuambia Wajaluo hivi. Rally yenye jana ilikuwa Mombasa, naona imeleta debate Luo Nyanza. Wajaluo hawapendangi kitu mzuri ikifanyikia Mjaluo mwenzao.
Kabisa.
Wajaluo wameanza kuleta debate na kuleta siasa ya ukabila, siasa ya wivu. Nataka kuambia hivi, najua hamuoni vizuri venye Babu Owino na Edwin Sifuna wana pull crowd. Kama crowd yenye ilikuwa Tononoka jana, ilikuwa crowd kubwa sana. Ile crowd hata huwezi pima na crowd yenye Gladys Wanga na kina Oburu wali pull hapo Tononoka. Crowd ya kina Oburu hata haikufika half ya hiyo ground ya Tononoka, lakini Babu Owino na Edwin Sifuna jana walikuwa na crowd yenye ilikuwa imejaza Tononoka yote, ikajaa hadi kwa barabara, hadi huko nje. Mimi nilikuwa natembea tu huko karibu na kwa polisi huko, kwa sababu sikuwa na nafasi huku kwa uwanja. Watu walikuwa wamejaa hivi, watu umati ya pale pale. Ndio sasa niliona kenye nilisoma kwa Kiswahili, umati ya watu, yaani watu walikuwa wameshona.
Wameshona. Wameshona.
Eti sasa ati Wajaluo wamekuja na narrative eti Babu Owino alibeba Wakikuyu akapeleka Wakikuyu Mombasa. Kwani acheni tu niwaulize. Kwani mimi ni Mkikuyu? Mimi ni Mkikuyu, mimi mwenye nilikuwa Mombasa, mimi ni Mkikuyu?
Wapi?
Hmm? Mlijua aje ati watu wenye walikuwa Mombasa ni Wakikuyu? Kwani watu walikuwa wanaongea Kikuyu huko? Watu walikuwa wanakuwa dressed na Kikuyu. Political arena na Gladys Wanga. Kama mnasikia kupupu, endeni muhare huko. Hatukuambia mkule maragwe mbaya. Yenye sasa kila kitu mnawekea Babu Owino, kila kitu. Sijui Babu Owino aliwafanyia nini? Ama mnatakanga huyu Babu Owino na amewakataa.
Waambie.
Babu Owino ako na bibi na watoto.
Waambie. Waambie wasikie.
Babu Owino ako na familia. Eh? Mnatakanga huyu Babu Owino huyu? Eti babu akifanya kitu mzuri mnapinga. Akifanya kitu mzuri mnapinga.
Hakuna kusupport.
Mnatakanga babu afanye nini ndio mjue babu anafanya kazi? Wachaneni upuzi.
Acha ujinga bwana.
Political arena, we kwanza, wewe ni mama mwenye sahi anafuata akue kwake. Bado unarandaranda ati wewe pia unafanya politics. Wewe unafanya politics gani? Eh? Unafanya politics gani na kupaka lipstick yenye inakaa sijui? Wewe ni shosho. You are a grandmother.
Uende nyumbani.
Wewe ni grandmother.
Aende nyumbani.
Unafanya politics gani wewe kama si kusangwenya na kutamani wanasiasa?
Aende nyumbani.
Unatamani nini huyu babu? Wewe hata babu hakuna place anaweza kupeleka mama mzee, mama mkongwe, mama pima. Wewe political arena, wacha nikwambie hivi. Mimi sikuogopi, mimi hata siwezi simama ati napigana na wewe, lakini wacha nikwambie ukweli.
Mwambie.
Political arena, use your medulla oblongata. Sawa? Wachana na Babu Owino. Hizo stories zenye mna cook huko nyumbani, mara Babu Owino ana associate na Wakikuyu. Mnataka Babu Owino akuje atafute kura huko Luo Nyanza na anasimama Nairobi. Mnataka babu afanye aje? Babu Owino anataka governor ya Nairobi. Nairobi tuko na tribes tofauti tofauti. Hata kama anaongea na Wakikuyu ako right kwa sababu hata kura ya Wakikuyu anataka. Sasa mnataka ongee na Wajaluo ni wangapi hapa Nairobi?
Anataka.
Nao Wajaluo wenye wako Nairobi. Mimi ni mmoja wao na mimi sipingi babu. Wewe mtu mwenye uko ushago unapinga babu ati babu anaongea na Wakikuyu. Unataka aongee na kina nani? Eh? Hiyo siasa yenu ya wivu, hiyo siasa yenu ya nini ya tumbo karai. Wachaneni bwana, si msituletee ujinga. Gladys Wanga, wewe ulikuwa unataka lipi president? Uwezi pata na hiyo ukabila yako. Uwezi pata mama, uwezi pata. Uwezi pata hata gavana uendi kupata, ile ni ya Oyugi Magwanga. Eh? Wewe siasa yako imeisha hapo. You are a nobody. You are a nobody. ODM mumemaliza. Sisi saa hii tumeshajipanga. Saa hii it is too late. Hata saa hii hata mseme nini, tutakuwa tunaziba tu masikio yetu na tunawaangalia.
Hivyo tu.
Sisi tumejipanga bwana.
Simbo.
Museme, semeni hata alitoa watu Western. Semeni hata alitoa watu wapi? Lakini kenye tunajua watu walijaza. Kwa hata nyinyi mungetoa watu. Si mko na pesa, mko na serikali. Nyinyi si mngesafirisha watu hata kutoka Rift Valley waende wajaze hiyo uwanja. Eh? Tulijaza hiyo uwanja na mliona, na kuna kitu mnaweza fanya, na bado tutajaza uwanja zingine. Tutatoa Wakikuyu waende hadi huko Kisumu, tutatoa hadi Wakikuyu waende Busia. Mseme tunabeba Wakikuyu. Watu senzi sana. Mimi Wajaluo.
Senzi, senzi sana. Gladys Wanga, utafanya Wajaluo wadharauliwe. Utafanya Wajaluo waonekane watu wenye watumia akili. Unataka kurule aje wewe mumama wewe? Unataka kurule aje? Ah. Tuacheni usenzi bwana. Tuache ukabila, tuache wivu. Tufanye siasa yenye inaweza tusaidia. Sasa kusema ati Babu Owino amesafirisha Wakuyu itasaidia mwananchi wa kawaida na nini? Tutumieni akili yetu. Hey, I rest my case.
Asante sana.
Umesha.